Tuzungumze na shabiki Young Africans KERLYIN, atueleze tu leo wanakwenda kutangazwa rasmi kuwa mabingwa mara ya pili mfululizo au nini ambacho kinakwenda kutokea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa 28 watakuwa wamebakisha sasa michezo miwili ambayo itapigwa kule jijini Mbeya. Mimi ni Zaina Muhammad, karibu. KERLYIN, sogea hapa kidogo. Mambo vipi?
Poa sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Mambo ya bungeni yameshaisha ndugu yangu.
Mheshimiwa, shabiki mheshimiwa, nisharudi kwenye majukumu ya kitimu.
Shabiki mheshimiwa. Leo mnahitaji alama tatu mbele ya Dodoma Jiji kutangazwa kuwa mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mara ya pili mfululizo. Tuambie, unaona ni mchezo wa namna gani siku ya leo?
Utakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu tukiangalia opponent wetu hawezi kuwa mwepesi kukubali kututangaza sisi kuwa mabingwa, na ukiangalia endapo kama Dodoma atapoteza mchezo wa leo, michezo miwili iliyobaki mikononi, kama atapoteza atakuwa kwenye hatari ya kucheza playoff. Kwa hiyo hauwezi kuwa ni mchezo mrahisi kama baadhi ya watu wanavyodhania na kubeza Dodoma Jiji. Nategemea kuwa ni mchezo mgumu sana. Yeah, lakini kwa heri za Mwenyezi Mungu tutashinda inshallah.
Nini hasa kinakupa jeuri kwamba mtashinda? Ni kwa sababu mnafanya vizuri au
Squad yangu na benchi la ufundi linanifanya mimi niwe na jeuri ya kuongea mbele ya umma kwamba tunaweza tukashinda. Kwa sababu tukiangalia benchi la ufundi imekuwa ni benchi zito sana lenye hekima. Mchezaji asojua anafanya kujua na anayejua anaongezewa kujua zaidi, ndio kinachonipa jeuri kwa sasa. Alafu kumbuka tunaye Profesa Nabi, kwa nini nisiwe na jeuri?
ndio unachoringa
Yeah, yeye ndo man of the match every day.
kila siku?
Kila siku Nabi ni man of the match.
Mchezo wa mwisho mlocheza hapa mlimfunga mtu goli 5-0, ilikuwa ni Kagera Sukari. Unaona zikijirudia goli nyingi tena ndani ya uwanja wa Azam.
Ninaona ushindi, siwezi kusema kuhusu idadi ya goli, naamini dakika 90 zinaenda kuamua ni idadi ya goli ngapi tunaenda kuwafunga. Yeah.
Kupata matokeo kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza dhidi ya Dodoma, hii ni kigezo kingine cha nyie, pengine mtashinda mchezo leo.
Yeah, ni kigezo, lakini kwa leo hauwezi kuwa mchezo mwepesi kama tunavyodhani. Yaani hatuwezi kuwa na mchezo mwepesi kama watu wanavyofikiria. Mchezo utakuwa mgumu sana. Tukiangalia hata backline za Dodoma tusiwabeze. Watu wanabadilika kutokana na matukio, watu wanabadilika kutokana na game. Hawezi kukubali kupoteza kirahisi mchezo kama watu wanavyodhani. Hawezi kuwa ni opponent mrahisi kwa sababu anahitaji point 9 tu kubaki ligi kuu. Je, katika point 9 nao Yanga tupo? Wewe unahisi kwamba itakuwa jambo jepesi au kutuachia sisi kuendelea kutangazwa kuwa mabingwa? Hauwezi kuwa mchezo mrahisi kwa kweli.
Pengine tukashuhudia siku ya leo tofauti siku ya leo. Tunafahamu mna mchezo mgumu dhidi ya Marumo Gallants tarehe 17.
Pardon?
Squad ya tofauti pengine leo mkaishuhudia kama mashabiki.
Yoyote ambaye yupo Yanga anapokea mshahara, anafanya mazoezi kwa session zote, anafanyiwa counseling ya kisaikolojia. Kwa hiyo yoyote atakayepangwa ni squad nzuri kwetu. Sina wasiwasi na squad yangu. Hata leo kama tukiona Diarra akicheza sita, golini akakaa Jora, ni squad ambayo naiamini. Yoyote atakayeanza mimi kwangu ni perfect, kwa sababu anaitumikia timu, anapeperusha bendera ya njano na kijani na black. Kwa hiyo lolote anaweza katokea.
Ali alitangaza jana kwamba kila mwana Yanga akija leo kwenye sherehe za kutangazwa kuwa mabingwa aje na mwenza wake. KERLYIN yuko peke yake, hana mwenza, hana nani. Wewe vipi?
Majukumu ya kiserikali ndio yamefanya baby asiwepo sehemu hii. Yeah. Though it's a weekend but yuko fana mimi.
Eti ni wa serikali.
Yeah.
Lakini baby takiwa aje hapa, au ndio hivyo tunasema
Hawezi
unakuta chuma chako kina chuma chake huko Chamazi.
Hapana, baby yuko mbali. Majukumu ya kiserikali yamefanya tutenganishe.
KERLYIN sisi tukamshuhudia hapa kuna baby mwingine.
Hapana, yes tokea. Hata even kama ikitokea emergency, haiwezi kuwa na emergency. Kila kitu msimamo bwana. Yeah.
Umempigia simu anapokea. Maana unaambiwa ukimpigia simu kama apokee mpenzi wako, jua uko Chamazi na mpenzi wake.
Mpaka nafika hapa nilikuwa naongea naye video call.
Video call.
Yeah, ametulia tu anasubiri saa 10 angalie mechi.
Wananchi mnajitokeza kwa wingi. Jana tulishuhudia mechi ya watani hapa.
Sasa hivi kweli Zai unataka unichonganisha na marafiki zangu watani? Waje wajaze uwanja wanagombania kitu gani?
Sikuisupport timu.
Kusupport timu inategemea na distance pia. Hakuna unachogombania. Mtu umtoe Msasani aje Chamazi, unategemea kweli aje kuisupport timu? Uongo bwana. Kiukweli wanang'ata maneno, ila ni kama mashabiki wao wameshakata tamaa, kwa sababu mtu hawezi kuendelea kuisupport timu michezo miwili iliyobaki afu ukiangalia ni Chamazi. Anagombania nini? Labda wewe anagombania jezi mpya. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi wao kutokujitokeza ni kawaida. Pengine ingekuwa kwenu ungefanya hivi wewe kama KERLYIN wewe.
Kwa mashabiki wa Yanga kwa sasa hivi wamebadilika. Mfano mzuri na kurudisha nyuma kwenye mechi ya dabi, tulipigwa 2-2. Nyie wote ni watu wa media. Ulimsikia mshabiki wa Yanga ukimoja akilalamika kuhusu squad, akilalamika kutokana na matokeo? Tushatoka huko, yani tushahama.
Sasa hivi sisi ni mashabiki wa kidigitali. Anything happen tunakipokea.
Kwa leo ubingwa mnatangazwa hapa.
Watake wasitake, though hautokuwa mchezo mwepesi.
Ila Dodoma
Watatukabidhi tu. Watukabidhi, alafu Prison, Mbeya City wajiandae kuweka gwaride.
Ah, wewe. Shukrani sana.